Look Up TV.
Naam, shikamoo, marahaba mtazamaji. Hizi ni habari za kutoka mashinani wa kwetu wananiita Fiona Kenga, lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo, mtazamaji, wacha tuanze na vidokezo.
Na kwenye vidokezo, Rais Uhuru Kenyatta azindua hospitali tano jijini Nairobi katika vitongoji duni na kushuhudia Emily Chepkemboi, mwanafunzi wa KMTC, atiwa mbaroni na polisi. Na kimataifa, shule 13 zafungwa kaskazini magharibi mwa taifa la Nigeria baada ya makundi haramu kuvamia shule ya Baptist eneo hilo.
Tunapatikana at Look Up TV. Rais Uhuru Kenyatta Jumanne usiku alitembelea mitaa kadhaa katika kaunti ya Nairobi kukagua miradi ya serikali, ambapo alifungua hospitali kadhaa ikiwa ni pamoja na hospitali ya Gishagi, Kangemi, zahanati ya Gatina na zingine tatu katika kaunti ya Nairobi, na kuzielekeza hospitali hizi kutoa huduma za matibabu kwa saa 24 kwa wakazi. Mwanahabari wetu Carol Wangari ana taarifa hiyo.
Well done, my friend. Well done. Hongera.
Akiwa amevalia koti la jeshi, kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta aliandamana na mkurugenzi mkuu wa idara ya huduma za jiji la Nairobi MS Mohamed Badi na maafisa wengine katika operesheni ya saa 4 usiku na kuzindua miradi ya serikali, huku rais akisema alichagua kuzindua miradi hii wakati wa usiku ili kuzingatia mikakati za Wizara ya Afya ya kupigana na virusi vya korona.
First and foremost, we wanted to ensure that we were observing COVID protocols, and as you have seen for yourselves, it would have been impossible to go and do what we did today during the day because of the number of people who would have been out there. It would have made that very difficult for us to be able to do the job we want to do and at the same time observe the COVID protocols that as a government we have put in play.
Hospitali tano ambazo rais alizindua ni kati ya vituo 24 vya matibabu ambavyo vinajengwa na NMS katika vitongoji duni jijini Nairobi kwa mpango mpana wa serikali wa kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa ambao hutafuta matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hospitali ya Mama Lucy, hospitali ya Pumwani pamoja na hospitali ya Mbagathi.
We have employed 2,000, almost 500 people to man those hospitals, but we need additional staff, which is one of the things that came out of this evening's tour, in order to be able to ensure that those hospitals are operating 24 hours and that day or night residents can get service and they only need to be referred to Kenyatta or to Mama Lucy when the cases are serious. So we are decongesting the big hospitals that we have by providing services where mwananchi is.
Operesheni ambayo inalenga wakazi wa jiji haswa wale walio katika mazingira duni ili kupata huduma za afya haswa wakati wa usiku, kwani vituo vingi vya afya vya jiji vinafanya kazi tu wakati wa mchana, huku rais pia akisema kuwa hospitali 19 kati ya 24 mpya zinazojengwa na NMS zimekamilika.
We also discovered that Nairobi hospitals opened at 8 o'clock in the morning and were closed at 6 o'clock in the evening. Meaning that therefore those few hospitals that were actually available within the city of Nairobi, if somebody got sick or was in need of medical attention, it meant that if it was after 6, the only facility they could access again was Kenyatta National Hospital. So we decided that it was important that these hospitals that we are building operate on a 24-hour basis. And as a result, this is what we also wanted to see Whether it was possible, both from an accessibility point of view and a staffing point of view.
Mbali na kufungua vituo vipya vya afya, Uhuru alisema safari hiyo ya usiku ililenga kukagua miradi inayoendelea ya ujenzi wa barabara ndani ya makazi duni, akisema hadi sasa jumla ya barabara ya kilomita 400 zimekamilika, wakati barabara zingine za kilomita 450 zinaendelea. Kiongozi wa nchi alisema serikali inataka kutoa huduma bora kwa Wakenya wote bila kujali hali yao ya maisha, huku akisema kazi zinazoendelea za upanuzi wa maji taka ya jiji inayofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika pia itanufaisha makazi duni ya Nairobi. Aidha, NMS imechimba mamia ya visima kote jijini ambavyo vitasuluhisha tatizo la muda mrefu. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Shukran Carol Wangari Wanjiru kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tungependa kusikia maoni yako kuhusiana na taarifa ambazo tutaweza kuziangazia siku ya leo kupitia nambari yetu ya rafa 20374, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana at Look Up TV. Na tukiendelea ni kwamba Wizara ya Afya imetangaza kuwa visa vya maambukizi mapya ya korona vimefikia 400. Idadi ya maambukizi imeongezeka hadi asilimia 10.6. Watu zaidi ya milioni 1.4 wamepata chanjo dhidi ya COVID-19. Mwanahabari wetu wa afya Keith Gitonga na mengi zaidi.
Watu 400 wamepatikana kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli zaidi ya 5,000 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi imeshuka kwa asilimia 1.1 na kufikia asilimia 7.9. Jumla ya maambukizi nchini zaidi ya watu 186,000. Hatimaye, habari mbaya ni kuwa watu 7 wamekufa na kufikisha idadi ya vifo 3,697. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi ikifuatwa na kaunti ya Nairobi, Kilifi, Uasin Gishu, Siaya, Kiambu, Busia, Mombasa, Kisumu, Nyamira, Nakuru, Narok, Kwale, Marsabit, Murang'a, Nyandarua, Nyeri, Kisii, Homa Bay, Bomet, Kajiado, Kakamega na hatimaye Kitui. Zaidi ya watu milioni 1.49 wamepata chanjo ya dhidi ya COVID-19. Waliopata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili ni watu zaidi ya 475,000. Wagonjwa 1133 kwa sasa wamelazwa katika vituo vya afya, wakati wagonjwa zaidi ya 5300 wanapokea matibabu nyumbani. Hatimaye, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe asema kila kaunti zijiandae kwa
That the counties must ensure we don't send people to Nairobi. That's number one. Number two is that there's this tendency to think that if the private hospitals in Nairobi have been overwhelmed, then Nairobi has been overwhelmed. At the time that you are saying that we were at a peak, for example, I am aware that KU, Kenyatta University, if the worst comes to the worst, we have got capacity to extend it. But what happens is that people go to private hospitals and therefore say, now we are overwhelmed. Meanwhile, had you spoken to places like Embu Hospital, which has got a fairly good structure as well, they were not overwhelmed.
Na mtazamaji, tahadhari kabla ya hatari. Vaa barakoa, eka umbali wa mita 2 kutoka mwingine, na pia vile vile kumbuka kutumia kiyeuzi ama hata uoshe mkono kwa kutumia sabuni. Mwanabiashara mmoja mwenye umri cha KMTC kaunti ya Homa Bay. Ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Jefferson Mwai.
Maafisa wa polisi wamemkamata miaka 37, anadaiwa kuwa mpenzi wa zamani wa Emily. Kulingana na uchunguzi wa maiti uliofanywa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Homa Bay, ulionyesha kuwa Emily alidungwa kisu mara mbili kwenye uso na mgongoni kabla ya kubakwa na kunyongwa hadi kifo. Kulingana na wanafunzi wenzake, siku ya Ijumaa ndiyo walipomuona mwisho Emily akiwa shuleni na walipokea habari za kuuawa kwake siku mbili baadaye. Majirani wake Emily walisema kuwa uvundo mkali kutoka kwa nyumba yake ndio uliwafanya kufahamisha maafisa.
Ni habari za kuvunja moyo. Tukiendelea ni kwamba koti imeamuru bunge la kaunti ya Taita Taveta kumfidia mwakilishi wadi mteule Christopher Mwambigu faida ya zake alizostahili kulipwa kwa siku 28 kwa kusimamishwa kazi kinyume na sheria. Jaji Eric Ogola alisema kuwa mbunge huyo mteule hakupewa maelezo ya kutosha kwa kusimamishwa kwake na hivyo basi kukiuka haki yake ya kupata kusikizwa.
Christopher Mwambingu, mwakilishi wadi mteule kutoka Taita Taveta, aliishtaki Mahakama Kuu ya Mombasa akisema kuwa alisimamishwa kazi bila uchunguzi wowote kufanywa kwa hatua iliyochukuliwa na bunge la kaunti la Taita Taveta. Jaji Ogola alisema kuwa notisi iliyopewa Mwambingu ya masaa 2 haikutosha na kuongeza kuwa Spika Meshack Maganga, ambaye alikuwa ameshtakiwa na Mwambingu, hakuipa mahakama ripoti ya Hansard ya Julai 30, lakini ile ya tarehe 21 Julai ilipeanwa. Mbunge huyo alisema kuwa hakuna madai yoyote yaliyofanywa dhidi yake ya utovu wa nidhamu na pia hajashindwa kutii kanuni zozote, amri au azimio la bunge. Aliongeza kuwa kabla ya kusimamishwa hakuwahi patiwa sababu ya kusimamishwa kwake, hakukuwa na malalamishi yoyote dhidi yake yaliyotaja utovu wa nidhamu na kuwa hakuwahi kutotii amri zozote za bunge la kaunti. Kulingana na Spika Maganga, alifuata kanuni za bunge kwa kumwarifu mbunge kuhusu uamuzi wa bunge kumtoa kwenye kamati za bunge na vilevile kumsimamisha kazi Mwambingu. Esther Mwaura, Look Up TV, Nairobi.
Taarifa yake Esther Mwaura ndio inakuwa inatupeleka katika muda kidogo wa mapumziko, lakini arafa zenu kama ada. Charity Jaden akisema watching, Billy Orlando akisema hii operesheni hiyo si nzuri, ni nzuri yani inaweza kuwasaidia watu wengi, akimaanisha ile taarifa ambayo tuliweza kuiangazia ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua miradi wakati wa usiku. Eddie Pizza Mwitu akisema watching, Roger Edward akisema kazi njema, shukran sana. Joshua Kamau, I hope and pray COVID-19 subsides soon. Hata sisi tunatumai kwamba itafanyika hivyo. Davis Morocco akisema watu waendelee kufuata maelekezo ya serikali kuhusiana na yani amesema kukaba, lakini labda anamaanisha. Usiende mbali, tuko na taarifa kemkem ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo, zile za kimataifa, za spoti. Hivyo basi wacha nipumzike kidogo, nitakuwa narudi na mengi.
You're watching Look Up TV. Want to grow your business? Broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries? Then book and advertise with us today by calling us on +254 700 893 542.
700 893 542.
Or email us on sales@look-up.tv. 99,000 for installments with 40,000 Kenya shillings deposit and balance in 5 months. For more information, visit our office at Thika Town, Grace House, third floor. Feel free to call us on 0724 256 626 or 0710 265 687.
Welcome to the Natural Juicing Center. We are a unique organization that seeks to provide the community with an alternative healthcare option. We specialize in the use of natural holistic system that focuses on building health through cleansing and nourishing of the body. We utilize a variety of natural health promoting methods in our services, which include juicing therapy, hydrotherapy, colon cleansing, massage therapy, and a comprehensive cleansing service, among others. Our juices are freshly made and tailored to each and every client's individual needs after evaluation by our team through our free consultation service. You can now book for any service or order for food supplements on our website www.naturaljuicingcenter.co.ke. You can also visit our center in Kahawa Sukari, house number 1334, Kahawa Sukari Avenue. Natural Juicing Center. Your health is your wealth.
Doing things easily on what a normal person would consider hard is pure talent.
But check this. When you add skill and vision to that talent, they call it pure genius.
So like for me, I've been through a lot. So beauty for me is very personal. So being a makeup artist and a beautypreneur, like we call it, I use what I do to actually empower other people.
Tuko kwa ground. Tunatoka kwa shamba sasa, mimi nawatuma tu kwa shamba yao nikuleta tu mzigo kama hapa hivi, mimi na receive tu.
Since I was like in standard 4, I dreamt of it. I prayed about it. Yes. I used to wear lipstick at standard 4.
Being a hairdresser, it doesn't mean you are a failure. Yeah. Because I always tell my student, look at me. Am I a failure? No.
Humble Beginnings, Wednesdays from 8:30 p.m. only on Look Up TV. Like, follow, subscribe, click the notification button. Join the Look Up TV movement now. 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 You're watching Look Up TV.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kuwa mazungumzo ya uwezekano wa muungano kati ya ODM na Jubilee yako katika hatua za mwisho, huku akisisitiza kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 utakuwa kati ya farasi wawili. Aidha, Oparanya aliwataka viongozi wa One Kenya Movement kuungana na ODM. Huku hayo yakijiri, gavana wa Kiambu James Nyoro ameonyesha ujasiri kuwa Jubilee itapata ushindi katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa.
Naibu kiongozi wa ODM Wycliffe Oparanya amesema kwamba mazungumzo ya muungano wa ODM na Jubilee yako katika viongozi wa One Kenya Movement kuungana na ODM ili kuibua ushindi.
In any election all over the world, farasi ni ngapi? Nobody should cheat you, farasi ni itakuwa punda.
Kwingineko ni kwamba gavana wa Kiambu James Nyoro amedhihirisha ujasiri kwamba Jubilee itapata ushindi katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa.
Ile tunataka ni MP ambao atakuja haraka kwa mwaka moja, tuchukue hiyo pesa tutengeneze barabara. Tuko na pesa, 3.6 bilioni ya barabara, tuko na bilioni zingine za maji. Kwa hivyo sisi tunatafuta mjumbe, wao wana popularize chama yao.
Tukiachana na haya ya siasa kimataifa ni kwamba Nigeria kaskazini magharibi mwa jimbo la Kaduna wamefunga shule 13 baada ya kuvamiwa na magaidi eneo hilo. Tazama.
This morning at about 6, I received a phone call that they have entered the school, kidnappers, and all our children are packed, including my daughter inside.
Mamlaka nchini Nigeria katika eneo la kaskazini magharibi mwa jimbo la Kaduna wamefunga shule 13 baada ya zaidi ya wanafunzi 140 kutekwa nyara kutoka shule ya upili ya Baptist. Mashambulio haya yanatishia kuharibu elimu kwa watoto wa Nigeria. Mamlaka ya Kaduna ilisema watu 26 pamoja na mwalimu mwanamke wameokolewa baada ya kutekwa nyara na kwamba wanajeshi bado wanatafuta wengine waliotekwa nyara na makundi haramu. Utekaji nyara unaendelea kudhoofisha utoaji wa elimu kaskazini mwa Nigeria, mkoa unaojulikana kwa viwango vya chini vya masomo kwa kuandikisha zaidi ya asilimia 70 ya watu walioacha shule Nigeria. Shambulio la shule ya upili ya Baptist ni la hivi karibuni katika visa vya utekaji nyara vinavyofanyika shuleni katika jimbo hilo chini ya miezi 5 sasa. Wangare Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, kwenye dunda dunda za spoti ni kwamba EPL miaka yote hushangaza wengi kwa kuleta kiu kipya, lakini kwenye karatasi unaweza kubashiri nani ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa na nani ana nafasi kubwa ya kushuka ama kushushwa daraja. Lakini huku msimu mpya ukiwa umbali wa mwezi mmoja pekee, klabu zipo katika harakati za kuwasajili wachezaji wapya, huku burudani zitakuwa katika timu zile ambazo zinataka kuwa udi na uvumba kurejesha heshima zake. Ochieng Sylvian na mengi zaidi.
Nyota wa Manchester City na wa England Raheem Sterling yuko tayari kusikiliza ofa ya kuondoka klabuni hapo, lakini maneja Pep Guardiola anataka winga huyo mwenye umri wa miaka 26 kubaki Etihad licha ya Real Madrid kuonyesha kumhitaji. Gareth Bale wa miaka 31 anaweza kustafu kucheza soka la klabu rejea kwa mshambuliaji huyo wa Wales aliyekuwa anacheza kwa mkopo Tottenham. Crystal Palace imeanza mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Manchester City Mwingereza Morgan Rogers wa miaka 18. Kocha mpya wa klabu Patrick Vieira anataka kuboresha na kuweka sawa uwiano wa umri katika kikosi hicho msimu huu. Kiungo wa England Kalvin Phillips wa miaka 25 ana furaha kwenye klabu yake ya Leeds United na hana mpango wa kuacha klabu hiyo ya Elland Road kwa mujibu wa wakala wake. Klabu za Chelsea na Arsenal zinamfuatilia mlinzi wa Bayer Leverkusen na Burkina Faso Edmond Tapsoba, lakini nyota huyo mwenye umri wa miaka 22 amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna msimu mpya utapokaanza. Aston Villa inaamini kwamba inaweza kumpata kiungo wa Arsenal Emile Smith Rowe na watawasilisha dau jingine la tatu kwa ajili ya mkurugenzi huyo. Ochieng Sylvian, Look Up TV, Nairobi.
Shukran Ochieng Sylvian kwa taarifa hiyo ya spoti. Na kwenye rafa zenu Willy Mzima akisema habari nzuri natazama nikiwa Ngara. Shukran sana mtazamaji wetu. KE Rap akisema kazi safi wana Look Up. Shukran sana. Keith Nyaga akisema COVID is real, take care. Naam, katika makala yetu ya hapo jana, kwa mtazamaji ambaye hakuweza kuyatazama, ni kwamba katika ari ya kuyatunza mazingira kwa kubuni njia za kusisitiza uchafu ama kuweza kusitisha uchafu wa mazingira, Wakenya wanaonekana kukumbatia wazo la kuwa na magari yanayotumia stima, huku changamoto kuu ikiwa ni kuwepo kwa mahala pa kuingiza moto magari hayo. Kampuni ya EV Charger imeweza kutoa suluhisho la kuchaji magari hayo kwa kutumia stima ya umeme nyumbani. Mtazamaji, hebu fikiria kutojipata tena katika kituo cha kujaza mafuta ya gari ukizingatia gharama ya maisha ilivyopanda. Ni makala nitakayokuwa na kuachia ukiyatazama. Naitwa Fiona Kenga, kwa heri na uwe na siku njema, uweze kutazama vipindi ambavyo vimesalia siku ya leo. Wakati wa saa 10 tutakuwa tunaungana naye mwanahabari mwenza Nancy Lelima kukuletea Trending News. Kwa heri. Imekuwa ni gumzo mtaani, magari yanayotumia stima. Hili ni mojawapo ya magari hayo. Urembo wake unanivutia na ninahisi kiu ya kutaka kujua mengi zaidi kulihusu.
Okay, so I charge my car using my home charger. It's connected to my electricity meter. It's almost just like a socket. So I connect it to the car. Yeah, so it's connected to the car where the fuel port usually is. And the green light there shows that it's actually charging. You can tell the time left to charge from inside.
Okay. Ni wapi mtu ambapo huangalia kuhakikisha gari linaingia moto maarufu kuchaji?
So far it says it has 20 minutes left. As you see, the blinking fuel in quotes light shows it's charging, and there's another light there on the center console that shows it's charging as well.
Which one? Like gani?
Right here. There's a beeping.
Oh. Sasa hapa ndio inasema kwamba imebakisha dakika 20 ndio iweze kumaliza kucharge.
Dakika 20 Ndio iweze kumaliza.
Okay.
Alafu also where the fuel tank is supposed to be, kuna taa hapo inawaka pia.
Na je, wakati ambapo uko barabarani, mtu atajuaje iwapo gari limeisha moto au chaji?
So unaona mali inaonyesha change to extend the range further to a point to reduce its maximum speed just so that you can get further. If you still don't charge, itajizima tu, itakwambia pull over.
Iyadi Iyadi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya EV Charger wamekuwa katika harakati ya kuzindua.
So we could partners and experts in South Africa, we've created our version 2, which is in the box, and we're developing version 3 yenye hiyo ndo tutaweka in our first site by end of July.
Naam.
Yeah. So hii ndio version 2, just kukuonyesha. Hii ndio commercial charger. When this is installed to the grid, you connect it like that.
And then this ideally will connect to the vehicle. Kama unataka kucharge, unakuja na cable yako yenye yukuja na gari, una connect kwa charger yetu, alafu una connect kwa gari yako and you chill and charge. Unakunywa coffee yako gari yako ikicharge, unafanya shopping gari yako ikicharge. Baada ya kwenda petrol station, petrol station.
Petrol station. Gharama ya kuwa na gari ambayo ni ya stima na gari ambayo inatumia mafuta, gharama gani iko juu zaidi kushinda mwingine?
Gari ya mafuta for sure. Juu before this car nilikuwa na gari ya pekee in a month. Na hii gari natumia between 2000 na 3000 shillings in a month.
In a month.
Kanafanya the same driving, actually more. Hizi gari za stima, service ni kidogo, hata hakuna service.
Hakuna service.
Wanafanya inspection. Service ni tire, brakes,
Hakuna engine oil.
Hakuna engine oil. Hakuna, the only oil iko ni brake fluid.
Hakuna braking oil, Brake fluid peke yake.
Yeah, that's the only oil.
Oh, sasa huwa hawaeki engine oil.
Hakuna engine.
Oh, hakuna engine.
So hawezi weka engine oil.
Jamani, sikuwa najua. Nitoe ushamba.
No.
Sawa.
Na kwa kweli nilitolewa ushamba.
Hizi charger zetu, ile kitu inafanya ikuwe special, especially to me, ni tunaitengeneza from recycled materials.
Naam.
Unajua hakuna haja niseme naenda. So hii charger ukiangalia inatengenezwa na recycled plastics. So at least 80% of the material up kwa hii charger ni recycled.
Naam.
Electronics, of course, most of it is not recycled. Some of it is recycled, but there's only so much you can do. So that's one aspect that we like about it. Hizo recycled materials tunazitoa Kenya. So made in Kenya and everything. The electronic components tunazitoa South Africa, alafu tunazi assemble Kenya.
Naam.
Yeah.
Okay.
So that's one incredible passion and my passion for e-mobility. Nilikuwa nataka badala ya kununua kitu China ama America ama Europe, nisema wacha nitengeneze ndio ikuwe ya Kenya, for Kenyans.
Naam.
Ndio maana EV charger ndio jina.
Okay.
So this is, hii ndio bonnet.
Ehe. Oh.
Kona ukiangalia inakaa empty sana.
Iko empty.
Juu hakuna engine.
Hakuna engine.
So tuna inverter.
Inverter ndio gani? Unaweza kuigusa?
Kwa ukweli sijui kama nakumbuka inverter ni gani. Kuna inverter na battery charger.
Battery charger.
One of these two.
Oh. Sasa hii ndio
One of these two, ni vile nimesahau. Hii ni battery ya kawaida yenye uko nayo kwa gari.
Okay.
Hii ndio ya radio, lights na vitu kama hizo.
Naam.
Hapa chini ndio electrical motor.
Na mnakuanga na gearbox kweli?
Hakuna gearbox, hakuna.
Hakuna.
Kuna gear, okay, kuna gear handle lakini hakuna gearbox.
Oh.
Juu ukishaiweka drive hakuna gear 1, gear 2, gear 3, ni gear ni moja. Alafu the rest ka gari ya kawaida una coolant na brake fluid na windshield washer,
Washer ya kawaida.
Yeah.
Lakini niulize, gari kama hii sasa, kwa sababu inatumia stima, kuna mtu mahali angesema inaweza kumpatia ile shock kwa sababu kwa sababu unaicharge hiyo electricity inakaa kwa gari, yani sielewi, sijui kama unaweza pia kutueleza.
Haizi Oh, Unajua vile au manufacturers vile wanatengeneza gari, they make sure yani gari itakuwa safe. Juu siwezi shika hapa nipigwe shock.
Naam.
Ukiona hizi cables za orange, hizo ndio high voltage cables.
Oh, Hazifai kushikwa.
So wale watu wana service gari ndio wanafaa kuchunga. Juu saa ile wanashika components wanaweza pigwa shock. So the main people ni wale watu wana service gari. Thankfully, DT Dobie engineers wametrainiwa na hii gari, so wanajua kui service. It's almost similar to hybrid. Hata hybrid ina battery, so lazima ukue mtu ana service hybrid lazima ukue anajua kushughulika na stima. Hii gari, zile batteries, the big batteries, Ziko chini ya nini? Passenger seats nyuma.
Ah, okay.
Down sina access to them.
Oh, na niulize, magari haya yanakuja yakiwa mapya ama unanunua yakiwa second hand, inakuwaje?
Ka hii ilikuwa second hand.
Imetumika hapa nchini ama nje?
No, ilitumika, ilikuwa nilinunua from a dealer, ilikuwa inatumika kufanya test drive. Sasa kama unaenda kununua gari, ile gari ina nini, so ilikuwa almost brand new. Lakini unaweza nunua ikiwa second hand. Na najua watu huogopa, wanasema, ah, unajua ni kama ukinunua simu second hand unasema hiyo charge, hiyo battery itakuwa imeisha.
Because,
Lakini na technology siku hizi, hizi battery zina last 20 years.
Oh, 20 years.
Na sikumbuki I can't remember having a car nimekaa nayo 20 years. Most people wanakaa nayo 10 years, wanauza 10 years. So battery lasts more than 20 years. Kabla battery ishe, hii gari itakuwa most probably itakuwa life yake itakuwa inakaribia kuisha pia.
Imeisha. Na umesema kwamba gharama yake kwa mwezi ni kama pesa ngapi hivi? Kiasi cha pesa ngapi unachotumia kucharge?
Between 2000 and 3000.
Oh, 2000.
Na niko na app inaniambia how much natumia. Ka this month so far nimetumia 1000, 1200 hapo.
Aha, okay.
Which si mingi at all. Service in 2 years ni 11,000. So your cost of usage, cost fika home na plug tu. Battery size ya hii gari ni 35.8 kilowatt hour. Hiyo inaweza nipeleka ka 275 kilometers. So zile safari mi hufanya ni labda Naivasha, Nakuru, Nanyuki. Hiyo ndo disadvantage ya electric car, juu hiyo range yake haiwezi nipeleka mbali juu hakuna infrastructure.
Hauwezi fika Mombasa.
Siwezi fika Mombasa. Lakini na hii kampuni tunaanzisha hii EV charger to Nakuru, Nairobi Nakuru Highway, itakuwa simple ku travel Mombasa ama ni kwenda Western Kenya or anywhere. Kazi yangu itakuwa charge, alafu naendelea na safari yangu.
Na labda changamoto ingine ya kuwa na gari kama hii ni nini? Kando na hiyo kutokuwa na places za kucharge.
Actually naweza sema that's the main, hiyo ndo the main issue. Hiyo ndo the main issue worldwide, ndo maana watu wengi hawataki ku convert from gas to electric juu kuna hii kitu inaitwa range anxiety. Wanaogopa wanaweza safiri alafu battery ishe.
Na kujibu ufuatwe.
Juu ya shock just before, gari haiwezi kubali udisconnect charger until umeipatia signal at least umemaliza kucharge. For example, kufungua mlango, ama hata kama mlango iko wazi, nikifinya unlock ndo itatoa power, ita communicate na charger itoe power, alafu from that na disconnect. Yeah.
Waswahili husema utamu wa gari lazima ulipande. Sisi hao tunaamua kupata urodo wa kuliendesha gari la stima.
Na siku ya leo tutataka kujua ni vipi mtu anaanzisha gari la stima ili kuweza kuliendesha barabarani, na tuko hapa ili kukujuza wewe mtazamaji pia zaidi kuhusiana na magari ya stima na jinsi yanavyofanya kazi.
Kuwasha gari ni kaa gari ya kawaida, kuna button hapa ina start engine or stop. So it's different than a normal car. Juu sahii gari imewaka. So hakuna sauti, juu hakuna engine, I guess. Yeah. Sasa juu gari haina sauti, hii button ndo it makes a fake engine sound. Ndo usigonge watu. Ukizima hata inakwambia, hausikii, inakwambia engine sound deactivated. So it's a natural normal sound. Alafu hizi gari zinakuanga za stima zinakuanga na acceleration instant sana. The torque is very instant. Juu ukifinya tu hivi gari inaenda.
Juu zina communicate electronics.
Naona kwamba Wakenya wanaweza kuiga.
Tunapenda inaitwaje technology. Ukiona vitu kama M-Pesa, were the first people to start M-Pesa, like as long as waone kuna infrastructure very positively. Another thing, there's a lot of hurdles ka, government, in terms of incentives, inaweza saidia Kenyans wa embrace, lakini it's just small steps that need to be taken ndio Wakenya wa embrace electric cars like fully. Alafu watu hudhani electric cars are so expensive. Hata ukiwa na 1 million unaweza nunua, inaweza range, it is a range between 2.5 million na 4 million depending na age na hizo vitu. Ukicompare na the exact same car lakini ile inatumia mafuta, itakuzidisha bei na ka 300,000, between 300 600,000. So hiyo bei difference si mingi sana, na within 2 years ile difference you'll get it back from saving, una save na mafuta, service uta save, na vitu ka like tires, brakes. Juu brakes situmiangi sana, ni engine, motor ndo ina brake, alafu ina recharge gari at the same time. Hata vile nilifanya service DT Dobie in January, ile kitu alikuwa anaangalia tu kuangalia sana sana electronics na computer. Unajua siku hizi una connect tu gari na computer, inakuambia okay, battery iko sawa, hizo electronics ziko sawa, that's it. Alafu wanaangalia tu okay, ka gari ya kawaida, brakes ziko sawa, tires ziko sawa, brake fluid iko sawa, that's it. Waliniambia nirudi after 2 years. Nikamwambia hiyo wacha hata nasikia 2 years ni mingi, wacha nirudi after one. Wakasema sawa, we rudi after one year. Lakini it's very sijai kuwa na gari nimeambiwa hakuna service.
Ni wakati ambapo tunajaribu iwapo gari hili ni la kasi, na ni kweli linaondoka kwa kasi, lakini bila sauti kama gari linalotumia mafuta.
You hold the camera steady. Okay, here we go. Now it's braking
It's braking and charging.
and charging. So see, I've not even, I've literally not even touched the brake.
Yeah. You haven't touched the brakes. Oh, okay.
See, if I'm driving normal and I'll show you, and I release the accelerator, depending on the setting I put, it will brake automatically.
Oh. Oh.
Just like almost hybrid.
Okay.
So I'll show you. So now I'm driving like normal. There's a bump ahead, right? So instead of actually using the brake, I just let go of the accelerator, and if you see, it's slowing down.
Oh.
Yeah.
Okay.
And it's charging as well.
Ah.
Yeah.
How do you know it's charging?
There's a indicator here that you see the green?
The green?
That's charging. And the blue is using.
Oh.
Yeah. And it even tells you on the power flow.
Oh. Okay.
Tunatumia battery.
Ukiachilia brake ina charge.
So naachilia brake, unaona ina charge battery. So ndo natumia usage, distance range yangu inakuwa increase. So
Okay. That's drive.
that's drive.
Yeah. Oh.
So before you start, so there's D and B.
Yes.
So D gives you that braking by releasing your accelerator.
D.
If you are just on D, uta brake tu ka gari ya kawaida.
Okay.
So D is the one for more efficient driving to reduce. So you can test, maybe to start with, you can test with just ukiwa D, kukubreka gari kawaida, alafu tukiendelea unaweza weka B, so that you can get a feel of how it brakes.
The D. Yes. Sawa, mtazamaji, andamana nami. Huh? Indication ni kama tu hizi zingine. Oh, okay.
Yeah.
I just okay.
Oh, yes. Endesha tu alafu Unaona ukirelease accelerator,
Oh, inasimama yenyewe. Mtazamaji, gari hili si kama yale magari ya kawaida. Nitasemaje, ukiondoa mguu kwenye brake, gari, ukiondoa mguu kwenye accelerator, yani pale ambapo unakanyaga ndio gari iweze kupata kasi, inaacha yenyewe kutembea kwa sababu tumeweka katika ile drive mode ambayo ni B. Interesting. Alafu sasa unakanyaga accelerator. Hapa kuna kukanyaga mafuta. Gari hili halitumii mafuta. Sasa unatembeza gari kwa raha zetu. Waswahili husema tembea ndio uweze kuona mengi. Gari hili la stima ambalo ni mara yangu ya kwanza kuweza kuliendesha siku ya leo limenistaajabisha, maana ukiwa kwenye barabara hauwezi kusikia mlio wake, tofauti ikilinganishwa na unapoendesha gari linalotumia mafuta. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.
The following program is rated PG. Parental guidance is recommended.